Bodi ya udhamini, jambo si kweli. Nakuja na nyaraka hii angalau mpate kuona. Klabu hii kwa muda mwingi ilikuwa haina bodi ya udhamini iliyokuwa sahihi. Ukiondoa mwanachama mmoja ambaye alikuwa na mamlaka na mdhamini halali wa klabu hii, na si mwingine alikuwa mzee Ramadhani Maulidi mwenye kambi, ambaye na yeye alimkabidhi kwa taratibu za kisheria mwanachama Juma Ali Mwambelo. Huyu ndo alikuwa mjumbe sahihi ya bodi ya udhamini. Sasa ukija katika hoja ya Juma Magoma, anasema yeye amemshtaki Fatuma Karume, amemshtaki Jabiri Katundu, amemshtaki watu watatu jumla. Sasa ukija kwenye ushahidi ambao sisi tulikuwa nao kama Yanga, Yanga ilikuwa na bodi ya udhamini ya mpito miezi mitatu, Aprili 14 mwisho Julai 15, na bodi hii ilikuwa kama ifuatavyo: George Mkuchika, Amiri Ramadhani, yani Balozi Mpungo maana hiyo, Fatuma Karume, Francis Kifukwe, Juma Ali Mwambelo, Juma Kambi na Abud Mohamed Abud ambaye ndio huyu Falcon. Sasa kushatisha huyu naye Falcon akasema yeye mwenyekiti wa bodi ya udhamini kwamba yeye wale wanatengeneza hoja yeye anasapoti, jambo si sahihi. Lakini sisi hatukuishia hapo katika kuona klabu hii inakuwa na usahihi wake. Tuliandikia RITA na ikatujibu tarehe 18 mwezi wa kwanza 2017, ambayo ilikuwa inaelezea kwamba Yanga haina bodi ya udhamini, na katika taasisi iliyotaka kufutwa mojawapo ilikuwa ni klabu ya Yanga. Lakini barua hii sio tulijibiwa sisi tutoe usahihi. Nakala alipelekewa Rais wa Jamhuri ya Muungano marehemu John Pombe Magufuli. Kwa maana ningeomba mwandishi mmoja asogee aisome kwa faida ya wote, ili sio kama niwe naonyesha kitu ukasema hapana, huu ndio ukweli. Kwa maana hiyo basi bodi halali ya udhamini ni hii iliyokuwepo madarakani. Lakini kingine huko tulikotoka na tukapata ushahidi wa kutosha ambao yeye mwenyewe amekiri kwa kauli yake, ana miaka 4 hajalipa ada. Sasa kwa mujibu wa katiba ya Yanga sio miaka 4, endapo hujalipa ada yako kwa kipindi cha miezi 6 bila sababu za msingi, wanachama wako umekufa. Na hiyo toka katiba 2010 mpaka hii tuliokuwa nayo. Ina maana tunapoongea hapa tuhesabu kwa Juma Magoma si mwanachama wa Yanga. Hili naomba lieleweke. Lakini lingine hatutagusia sana kwa sababu swala hili tumewakabidhi wanasheria, litakwenda kisheria. Lakini kubwa kwetu sisi kuomba wanayanga tuwe na mshikamano, tuwe na utulivu, tuendelee kujipanga na msimu unaokuja. Kwa sababu inaonekana huu mchezo unachezwa. Sasa wakimwona kobe juu ya mti, juu akapandishwa. Kobe hana desturi ya kupanda juu ya mti. Sasa huyu ina watu waliojificha nyuma yake. Tutakaa tutakuwa tunamjadili Magoma, tutakosa muda wa kujadili yale mambo ya msimu tunakoelekea. Kwa hiyo tuwe na imani kwamba viongozi wetu kama alivyoongea mratibu wa mkoa na aliahidi mwanasheria, baada ya wiki tutapata jawabu. Kwa hiyo sisi kikubwa kwetu ni kujiandaa yale yanayotukabili mbele yetu na kuwaomba wanachama wa Yanga wote wenye kadi tuendelee kulipia kadi zetu, ili swala la kulipa ada si la hiari, ni matakwa ya kikatiba na kila mwaka tunapaswa tulipe. Hiyo moja itakuwa sehemu ya mchango wetu, na hiyo itakuwa sehemu moja ya kuboresha maendeleo ya klabu yetu. Sasa mwenyekiti, kwa kuwa nilikotoka nimeongea sana, nilikuwa naomba kwa ufupi niishie hapo, yanatosha. Lakini mwisho naungana na kauli ya mratibu kwamba nyinyi viongozi wa matawi, na katiba inasema mtu hawezi kuwa mwanachama apitie katika tawi, basi kuweni makini, msikubali huyu kwa jina kwenu msiojua atakuja kwa jina la Juma Ali. Hili la Magoma la umashuhuri tu, kuweni makini. Bahati nzuri kwenye mitandao anaonekana, wengi mtamfahamu.
Tusije tukayumbishwa, na kama kuna kina Magoma wengine wajiandae. Tumesema tumeeleana vya kutosha, tumeeleana vya kutosha. Sasa lazima katiba ichukue nafasi yake, sheria ichukue nafasi yake. Asante.